Bismillahi rahmani rahim. Karibu tena katika simulizi za mafunzo za visa vya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zenye mafunzo ya ajabu na mifano mbalimbali. Pati ya 18. Kisa cha Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, jina lake ni Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim al-Hashimi, binamu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mume wa binti yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam Fatimatu Zahra. Yeye ni miongoni mwa masahaba 10 waliobashiriwa pepo na alikuwa wa kwanza kusilimu miongoni mwa watoto. Abu Talib alipofariki, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimchukua Ali radhiallahu anhu na kumweka pamoja naye. Ali radhiallahu anhu alikuwa miongoni mwa watoto wake bora, watukufu na mdogo wao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimchukua Ali radhiallahu anhu kwenda naye katika nyumba yake tukufu ili amlee na kumtunza nyumbani kwake na awe chini ya uangalizi wake. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu aliishi chini ya malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuabudu sanamu yoyote wakati wa jahiliya, wala hakujishughulisha na mambo ya kipuuzi kama watoto wengine, bali alikuwa akimtazama binamu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuona kuwa ndiye mtu bora na mwenye fadhila zaidi kuliko watu wote. Hivyo akaanza kujifunza kwake tabia njema, mwenendo ulionyoka na matendo mema, mpaka akawa mfano wa pili wa mafunzo aliyoyapata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katikati ya giza zito la Maka, nuru ya utume ikaanza kung'aa. Jibril alayhi salatu wassalam akateremka katika pango la Hira akiwa na ujumbe wa Uislamu ili amsomee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam neno la kwanza katika maneno ya Qur'an. Iqra, soma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam akawa mtume kwa watu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi nyumbani kwake ambapo Khadija radhiallahu anha akamwamini, kisha akamfuata Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ambaye wakati huo umri wake ulikuwa bado haujazidi miaka 6. Hakika jambo hili ni la kushangaza, lakini cha kushangaza si kusilimu kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, kwa sababu alikuwa amelelewa tangu akiwa mdogo katika malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinachoshangaza zaidi ni namna alivyopokea Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuita kwenye Uislamu naye akakubali mara moja. Hata hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwamuru amuombe ruhusa baba yake kuhusu jambo hilo. Ali radhiallahu anhu akasema, wa hal asta'dhinu abi yawma khalaqani, je, nimwombe ruhusa baba yangu kuhusu jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliniumba nalo siku nilipoumbwa? Tangu wakati huo Ali radhiallahu anhu alikuwa akimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hatua zake zote na mienendo yake. Alikuwa akiswali nyuma yake Na kulia kwa ajili yake. Alikuwa akimfuata kama vile ndama mdogo anavyomfuata mama yake bila kujitenga naye. Kisha alipowaona washirikina wakimuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akipaza sauti akisema, ana ansuruka alaihim ya Rasulallah, mimi nitakulinda dhidi yao ewe Mtume wa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwona Ali radhiallahu anhu kuwa ni mu'min mwenye umri mdogo lakini mwenye moyo na akili kubwa, mpaka akawa kwa hakika fatal iman, kijana wa iman. Naye Ali radhiallahu anhu alikuwa akimwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye kiongozi na mfano bora wa kuigwa, na aliona kwake elimu na adabu. Hivyo akajifunza kutoka kwake mambo mengi. Wakati watoto wa Maka walipokuwa wakicheza na kujishughulisha na mambo ya burudani, Ali radhiallahu anhu alikuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akijifunza elimu yake, akifuata tabia zake njema na kila alichokuwa akikisema, mpaka Ali radhiallahu anhu akawa Asadullah, simba wa Allah katika msitu wa ukafiri.